Vita imeisha. Sahi na nguvu ya ba autorité militaire sécuritaire na ya province, saa hii si muko mnasinzia, usalama inarudia. Kwa hiyo tunawapatia felicitation.
Yes, mambo vipi, mambo vipi mashabiki zangu, mambo vipi? Nimeona nimeamuka asubuhi ya leo mapema tarehe 8 mwezi wa pili mwaka wa 2026. Nimesema ngoja niamuke mapema, naona leo asubuhi joto ama baridi ama nini niseme nini? Ni kuhusu ajalio ya Mwenyezi Mungu kuona tumefika asubuhi mapema katika munara huyu ndani ya Bukavu TV, na kwa kweli hapa kwetu Walikale, Mungu ni mwema zaidi kuona tuko katika munara wetu. Jua leo limetujalia sana muda wetu wa asubuhi mapema saa 12. Ninasema ngoja niamuke nije kuwapasha habari zinaendelea kupitikana katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na unajua mimi nikiamuka mapema katika munara hii, unajua nimeamuka kuleta nini, ama sio? Na kwa kweli mbele ya kuzungumza mengi, naomba kwanza fanya subscribe, like, comment ili kila mara uendelee kufuatilia vipindi vyetu, ama sio? Usichelewe kufanya nini? Kusubscribe, like. Kuna watu wengi wanasema jamangu, wewe ni mnoma. Bado si mimi sio mnoma, ni kwa sababu yako ndio maana nimekuwa mnoma, na kwa sababu yako na kunisapoti ndio maana inabidi nifanye nini? Nikuwe rada kuwapasha habari zifuatazo, ama sio? Na kama uko pamoja na mimi ndani ya media, endelea kunifuatilia, endelea kusubscribe, endelea kutuma ujumbe yako mara kwa mara. Unajua ukiwa pamoja na mimi naendelea kupasha habari zifuatazo. Na tukielekea katika eneo tofauti ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, tukielekea katika mahali sasa, tufungulia kurasa zetu ama niseme nini, asubuhi ya leo kunaonekana mahali tofauti, lakini tukirejea nyuma kidogo tu hivi, tuelekee tarehe 6 mwezi wa pili mwaka wa 2026, hatua mahali tofauti kunaendelea kulikuwa kumelia mabombe tofauti eneo ya Itombe na eneo ya Fizi hapo Point Zero na sehemu lingine inaitwa Mikenge, na hapo katika milima ya Walikale, katika eneo ya Walikale hapo inaitwa Kasinzira. Na tukielekea katika eneo ya Nord Kivu, tukiangalia hapo Rubaya na mahali kwengine inaitwa Kisambura na mahali kwengine kunaita Kanyabayonga na sehemu ya Kichanga. Na tukielekea eneo ya hapo eneo lingine inaitwa Butembo, na hapo kumepatikana kwa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka wa 2026 nako kumepatikana milio mengi sana ya risasi. Sasa huyu mwaka ama huyu mwezi imeanza vibaya sana mno, ni mwezi imeanza na tatizo ya mavita maeneo tofauti. Hatua tulikuwa najua kama vita hii imeisha, lakini bado vita inaendelea eneo tofauti. Lakini tukileta habari, ilikuwa tarehe 6 tena hiyo mwezi wa pili mwaka wa 2026, ilikuwa ni siku ya Friday. Hii ni habari moto imeshangaza watu wengi zaidi katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kusikia waasi wenyewe wametangaza katika mambo tofauti kusema tayari vita imeisha ndani ya nchi ya Kongo, lakini wanasema bado hao hawarudi nyuma, bado wao wanasonga mbele. Sasa hao mpango wao ni kusonga mbele. Sasa ni kusema nini? Hao mambo ya vita wameachana nayo, wanasema tayari hao wanataka kuanza kumiliki ama kupanga miradi mahali popote wameisha kushika, wakaanza miradi yao. Wameshukuru sana gouverneur anaitwa Bahati anasimamia eneo ya Nord Kivu, amefanya miradi kubwa katika eneo ya Nord Kivu, na kwa sasa viongozi vya chama vya serikali vya waasi jana hiyo tarehe 6 walikuwa na celebration pamoja, tarehe 7 walianza mpangilio zao sasa za kufanya nini, za kuanza kazi zao zifuatazo. Na kwa sasa amesema kiongozi Colonel Nanga amezungumza maneno hili kusema hivi, na kwa sasa katika muda wa huyu inabidi wafanye nini, watu waanze kufanya kazi ama, na amesema vita imeisha. Hebu tusikilize kwanza dakika 2 tu, sikiliza dakika 2 maneno anaongea hapo, ili unisikilize vizuri, nipate ni je ya kuchambua maneno haya.
Nawatakia pole Pole juu ya vita. Juu Nyiragongo hapa ndio kulikuwa vita ya kafu kafu. Nataka waambia vita imeisha. Sahi.
Yes, tayari mnasikia jinsi anavyozungumza. Anasema tayari au mirada yao wameigiza sasa kusema tayari vita imeisha katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kama tayari amesema hivyo, haya tuseme kama sasa saa hizi point zero au wanajeshi wa M23 wanafanya nini hapo? Kama yeye anazungumza tayari vita imeisha katika eneo. Hizi ni mandege mnasikiliza hapa vizuri, hizi ni ndege tayari zinapeleka mabombe kutoelekea katika eneo tofauti, na mimi nikiwa katika murara hii ya Walikale nakwambia vipengele hivi nenda kuonyesha. Sikiliza mandege ndio hizo. Na kwa sasa asubuhi ya leo mapema ilikuwa mambo kabisa Walikale leo naona ndege hii inapita, haijaenda mahali huko kuna vita eneo ya waasi ama eneo ya FARDC. Hii ni ndege za kubeba watu wa kibiashara ama wanaenda manchi kingine kigeni. Na kwa sasa Mungu apewe sifa, kwa sababu tulikuwa nilikuwa najua tu hapo kunataka kuharibika, unaona. Na nikiwa katika munara hii naanza kukimbia kimbia haraka haraka, ama sio? Lakini tushukuru Mungu zaidi, mambo inakuwa safi leo. Asubuhi ya leo hakuja kuwa mlio hapa katika eneo ya Walikale, lakini hiyo ndege imeenda kidogo, naona imepita kabisa eneo hii imepita, ama itarudi kidogo. Ikirudi ndawaambia tu, kwa sababu sitoke live, niko live hapa. Nimesema ngoja niwapashe hii habari ya asubuhi. Hebu turudi hapo. Hatua viongozi vya chama vya waasi vimezungumza kusema, Colonel Nangaa anasema tayari vita hao wamemaliza kabisa, na kwa sababu FARDC nao sasa kama tayari waasi wanasema hao wamemaliza vita katika kipengele cha FARDC na wazalendo au wanachukulia hili jambo vipi? Na kwa sababu waasi inaonekana waasi kurudi nyuma hawarudi, waasi kusema wataondoka eneo ya Bukavu hawaondoki, wahafu kutoka eneo ya Goma wanasema hawaondoki, waasi wanasema kutoka eneo zingine tofauti hawatatoka. Sasa hao wanasema tayari wao hawatafanya nini? Hawataondoka mahali popote, wana nini, wanajeshi wao ama mahali wana watu wao, ama sio? Na kwa sasa mambo inaendelea kuonekana kama tayari waasi wa M23 mipango ama miradi wanapanga sio hivyo, ama sio? Na katika eneo mimi ukiniona ndio hiyo, naona watoto hao wanaamuka wanafurahia sana kuona, wanaona hewa ya leo iko safi ama vipi? Na kwa sasa unajua Walikale ilikuwa ni ngumu sana kuona watoto wanatoka nje, lakini kwa leo wameona pambazuko la asubuhi, wanasema ngoja waekae katika mnara hii wasikilize Bukavu TV iko online zaidi, ama sio? Na ninakushukuru sana mashabiki zangu. Hii ni asubuhi ya leo, leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka wa 2026. Mimi nikiwa pamoja, ukiwa pamoja na mimi ndani ya media, nitaendelea kuwashukuru sana na endelea kufanya nini, share, like, comment ili kipindi ile kufikia mara kwa mara. Unajua ukiwa na mimi katika vipengele hivi utaendelea kupata mada yangu tano kwa tano, na wewe ni shabiki yangu. Je vais si tout le monde vous avez écouté la télévision Bukavu TV. Aujourd'hui, je vais vous donner l'information totale. Je vais vous donner les comment vous avez les M23 jusqu'à aujourd'hui. So, jusqu'à aujourd'hui, mambo itaendelea kutimika vipi ama watu wanaendelea kuongea vipi katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kwa sasa mimi nawapasha habari hii kusema habari hii, na tukielekea sasa habari lingine tuko nalo lipya ni kwa sababu eneo ya hapa Kamanyola waasi wa M23 wote wamejisonga, ama waasi M23 wanasema tayari wao hawatatoka eneo zile. Waasi wanasema watabaki tu eneo hapo Uvira na sehemu lingine ifuatazo. Na kwa sasa mimi naendelea kuwapasha habari hili katika mada letu, na tukielekea muda wa asubuhi mapema zaidi hapo sehemu ya Mikenge na mahali naitwa mahali kwengine naitwa Itombe kumeonekana mlio wa marisasi kabisa mingi zaidi, lakini mambo gisi watu wanaofikiria sio hivyo. Ni hatua mahali kuna wanajeshi hawa wa wahasi na wanajeshi hawa wa wazalendo Ni watu hawana ukweli, kwa sababu wanajeshi wa Wazalendo wanasema maneno na waasi wa M23 nao wanapanga wanaongea maneno. So ukweli tutachukulia ukweli ni wapi? Hatua serikali hayo ndio inatangaza ukweli ya ukweli uhakika, kwa sababu tunaona kwenye mtandao tayari wazalendo wanazungumza tayari wameshika eneo ya Mikenge na eneo tofauti zingine, lakini sehemu lingine tofauti habari inakuja inatuambia bado Mikenge ingali. Hatua viongozi vya chama vya serikali vya FARDC vinazungumza bado hauko Mikenge hakujachukuliwa, na sasa ukweli inaendelea kuwa uongo na wasa, inabidi watu waendelee kuchunguza ukweli ni gani. Niliwaambia mimi nikiwa katika media naendelea kuwapasha ukweli kamili, ukweli ya uhakika, na katika eneo hii utaendelea kunifuatilia tano kwa tano. Naendelea kuwashukuru sana mashabiki zangu kuwa na mimi pamoja asubuhi ya leo. Endelea kutufuatilia na endelea kuwaletea habari lipya katika mchana wa leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka wa 2025 na 26 itakuwa na mimi, utakuwa na mimi pamoja na mimi ndani ya media ndani ya Bukavu TV, na kwambia endelea kushare pamoja linki hii, endelea partager kwa kila mtu, ujumbe fikie kila watu wote. Lakini tukiangalia eneo ya Mambasa, vita inaendelea kuwa katika eneo ya Mambasa, sehemu ya Rutshuru hapo Nyiragongo, mambo inaendelea kuwa tofauti jinsi watu walikuwa wakifikiria. Hii ni habari na kuja kuwapasha baadaye. Nataka nifafanulie area ya Nord Kivu kunaendelea vipi. Hatua tumeona chama cha waasi wa M23 wanaendelea kujenga mabarabara tofauti, na sasa wanaanza kufanya mirada tayari. Hao watu wanaendelea kupanga mpango wao wa kubaki eneo hizo na kusema sasa itakuwa tayari Kongo imeshakuwa na vyama viwili tayari. Kwa sasa mambo inakuja kubadilika, ama katika makubaliano ilikuwa huko nje za Katare ilikuwa ni kusema waasi waache vita, wabaki eneo wameisha kushika ama vipi? Na kwa sasa unajua waasi walipewa siku 10 tayari wako wameshaondoka, na hao wametangaza kusema hivi, hao hawatafanya nini? Hawataondoka, wao wanabaki katika eneo yao sasa wamiliki. Mmeona gisi movement yao inaendelea katika muji wa Goma. Asante sana, je remercie tout le monde, mwende kupartager YouTube yetu, mwende kupartager quelque part, na nenda kuwashukuru sana. Mungu ende kuwabariki. I love you. Tuende kupartager YouTube hii, tuendelee kupartager kwa kila mtu. Je remercie mashabiki zangu kwa pamoja na mimi ndani ya media hii Bukavu TV. I love you so much. Thank you so much.